Update kutoka hapa Global TV Online. Rais Kagame na mkewe wachanjwa kinga ya COVID-19. Rais wa Rwanda Paul Kagame na mkewe Jeannette Kagame wamepokea chanjo ya corona katika Hospitali ya Mfalme Faisal Machi 11, 2021. Kagame amesema zaidi ya watu 230,000 wamepatiwa chanjo katika zoezi hilo linaloendelea nchini humo. Rais Kagame amekuwa rais wa kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki kupata chanjo ya COVID-19 wakati zoezi hilo likiendelea kwa kasi katika baadhi ya mataifa ya Afrika. Picha za Kagame mwenye umri wa miaka 63 na mkewe wakipatiwa chanjo wakiwa mjini Kigali zimepostiwa kwenye akaunti yake ya Twitter na kusambaa kwenye mitandao mbalimbali na vyombo vya habari nchini humo. Jina la chanjo ambayo Kagame na mkewe wamechanjwa haijatajwa hadharani, lakini tayari nchi hiyo imeshapokea dozi 100,000 ya chanjo za Pfizer BioNTech na dozi 240,000 za AstraZeneca. Rwanda ni nchi yenye watu milioni 12 ambapo imepanga kutoa kinga kwa asilimia 60 ya watu wake ndani ya mwaka huu na kufikia asilimia 60 ya watu wote ifikapo mwisho wa mwaka 2022. Katika ukanda wa Afrika Mashariki, Rwanda, Kenya na Uganda wameshaanza kutoa chanjo kwa wananchi wake juu ya corona. Ethiopia ambayo ina maambukizi machache zaidi barani Afrika itaanza kutoa chanjo kesho Jumamosi ya Machi 13, 2021. Kwa update zaidi endelea kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Imesomwa nami Felista Masaya.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.